Bi Happiness Ngwando, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Ruvuma na mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, ameendelea kufanya ziara zake katika jimbo la Tunduru Kusini kuweza kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia akiwa katika kata ya Tuwemacho, tawi la Tuwemacho, ameweza kuhamasisha wanawake wajitokeze kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki na kujisajili kwenye
Nikamwambia boss kwamba inabidi tuna deni pale hatujawalipa watu, naomba tukafanye hapo Tuwemacho. Tukatoa taarifa japo ilikuwa ni kwa ghafla sana, na hii tu niwaambie, hii itakuwa ni programu ya madam yeye kama yeye, lakini sisi ya mheshimiwa ile ya uzinduzi wetu wa maji, ule wa uzinduzi wa maji na sekondari itakuwa vile vile, lazima tutakuja kufanya mashindano ya wanaume, ya wanawake, ya Simba na Yanga. Siku ya uzinduzi wa sekondari ndio mshindi atakabidhiwa zawadi zake hapo, sawa sawa. Ila ya leo kuna zawadi zimekuja, madam watazizungumza hapa, na utaratibu ni kwamba tumeona tusajili pia. Unajua watu wengi hawajajisajili kwenye mfumo wa kielektroniki wa kupigia kura wa Chama cha Mapinduzi, sawa sawa eh? Kwa hiyo kuna wataalamu wale wamekuja pale, watafanya hiyo issue ya usajili hapa chap chap tu hapa, tumalize usajili. Tukishamaliza tunaenda kwenye hayo mashindano, sawa sawa.
Asha. Oye! Pakate oye! Simba oye! Yanga oye! Mmejipanga jamani? Maskoda yapo, maskoda. Nitakuwa mchangizi au sio? Mimi nachangia huku, nachangia huku. Na maskoda. Sasa leo tumekuja kwa ajili ya kusajili, si ndio jamani? Ndio. Lakini hatuwezi kusajili bure bila kufurahi. Ndio. Tumeamua tukutane, tucheze, tupige story. Kusajili sio huzuni, kusajili ni furaha, au sio? Ndio. Tukisajili tunakuwa tuna wanachama halali, tutakusaidia kumchagua kiongozi unayemtaka kwenye chaguzi zinazoendelea. CCM oye! Oye! Jambo lingine, tuna serikali za mitaa. Serikali za mitaa tuna daftari la kudumu mwezi wa 10, mwezi huu hapa wa 10, tarehe 11 mpaka tarehe 20. Muende mkajiandikishe, na huko hakuna itikadi, wote inabidi muende kwa sababu ni haki ya kila mwananchi, sawa? Muende mkajiandikishe ili uchague kiongozi unayemtaka pakumtima, sawa? Msiache kwenda kujisajili. Watu watakuja huko, ukisikia serikali ya kijiji inatangaza, kimbia mapema ukajisajili kwa daftari la kudumu, uende ukaendelee na mambo yako. Mshindi wa kwanza anatoka na zawadi ya shilingi 50,000. Mshindi wa pili atatoka na zawadi ya shilingi 30,000. Mbona mpigi makofi? Hamna wa pili? Hamna wa pili? Kwa hiyo tutaenda hivyo, sawa eh?
Mpakate Samia, Mpakate Samia na Mpakate. Alikosea anajijua wewe hapo.
Michezo mbalimbali ilifanyika katika mkutano huo, hali ya kwamba ilileta furaha kubwa sana katika mkutano huo katika kata ya Tuwemacho, tawi la Tuwemacho. Ikumbuke kwamba katika hiyo michezo kulikuwa na mashindano kati ya Simba na Yanga. Bi Happiness Ngwando Alitembelea kukagua zoezi la usajili kama linaenda sawa na kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Tuwemacho, tawi hili la Tuwemacho, wanapata usajili wa kielektroniki.
Uko nani tayari?
Mtendaji kata yuko wapi? Itakuwa wajaenda kuombea. Hawajagonga hata wiring.
Hawajagonga.
Kitu cha kwanza kwanza nyumba.
Matokeo. Moja. Ngoja niende mbele. Ili mama ambaye atakayeshinda. Unaona? Wanaenda.
Baada ya zoezi la usajili wa kielektroniki kukamilika, mashindano yalihamia katika uwanja Simba na Yanga kwa mchezo wa rede.
90 mbona nyingi? Mna reserve. Mna reserve. Kwa hiyo mnacheza 11 11. Dakika 45 mapumziko, 45 mapumziko.
Wanawake safi! Mpakate oye! Wana Yanga oye! Wana Simba oye!
Bwana, kuna mashindano hapo ya Ludo, Simba na Yanga. Wanasemaje? Hizo nguo hizo mziachie, hatutaki vitenge.
Bi Happiness Ngwando aliungana na wanawake wa kata ya Tuwemacho tawi la Tuwemacho katika kushiriki mchezo huo wa rede.
Imempendeza.
Hawajabadilisha mpaka sasa. Asante. Simba piga
Ndio maana kabla ya mchezo akamwambia tunakutegemea.
Bwana, mambo matamu kabisa. Asante, akiwa ametoka zamu ya kufunga wananchi ambao anaongoza goli 6-0 mpaka sasa.
Na hapa kwa sababu.
Asante. Bwana, Simba anajipatia goli la kwanza. Simba wanapata goli la kwanza. Hivi sasa ni 6-1. Parefu sana hapo. Asante sana. Tangazo, tangazo. Wale ambao bado hamjaandikisha kule, kwa niaba ya kadi mnahitajika kule ofisini. Nenda na kitambulisho chako cha taifa au kitambulisho cha kupiga kura kwa niaba ya kuendelea kujiandikisha. Asante. Piga kelele. Mpaka sasa mnanichanganya, sijui 6 kwa ngapi. Bwana, Simba anapata goli la pili hapa. Unaambiwa lingine lilikataliwa. Ndio lingine lilikataliwa. Alfu. Bwana akiwa amewakilishwa na Mrs. Mpakate. Asante sana bwana. Hiyo ni serikali ya awamu ya sita ikiwa inafanya mambo matamu sana. Bado Simba anaendelea kutakata hapa, lakini usisahau kwamba matokeo yako hivi: Yanga 6 Simba 2. Mchezo bado unaendelea. Twende mama. Asante. Piga kelele. Asante, anapata goli la tatu.
Hatimaye mashindano yakaisha na Simba kuibuka kuwa wabingwa dhidi ya Yanga na Simba kujichukulia fedha taslim shilingi 50,000 na Yanga kujichukulia shilingi 30,000. Na ikumbuka kwamba mchezaji bora anaitwa Suzana na kujichukulia fedha ya uchezaji bora shilingi 10,000.
Kumbe mnapenda kucheza hivi. Tuandae timu ya wilaya au sio?
Ndio.
Tuandae timu ya kijimbo.
Ndio.
Iende jimbo lile na jimbo hili.
Ndio.
Suzi oye. Asante sana. Mimi leo nilitaka tuje tucheze, tufurahi. Mjue chama chenu kipo, mbunge yupo na Mama Samia yupo. CCM oye! Nimeona kitu kigeni leo. Nitampa mchezaji bora wa rede wa kata Bi Suzi, atapata 10,000. Mama, dada, naomba pochi.
Mwanangu mmoja baba. Suzi. Jasho. Jamani msibane, mwanangu anaona jasho.
Suzi wewe noma. Tunampa mchezaji bora Suzi zawadi. Mnakubali mnakataa? Mnakubali eh? Haya mama, kila la heri.
Pokea mwanangu.
Hongera sana Simba Queen. Umetisha sana. Jamani, wewe utaenda hadi mkoani siku moja, sawa? Haya, namwomba kapteni wa Yanga.
Mwanangu weka kwenye mfuko. Kwani amwe?
Lakini Yanga hata kama si mnaonyeshaga hawa kule kwenye TV.
Ndio.
Utani gani sikubali.
Mama, simama kwa huko.
Kwa raha zenu mmefanya vizuri. Mmewapa amsha Simba. Namwomba kapteni wa Simba.
Kaa huko.
Mama, simama kwa.
Na viatu wana Simba wote.
Mnyama.
Mwanangu Kani mwala muchila. Shangiliaji namba 1.
Zimekimbia.
Titola.
La nini? La mpiga nini? Yes, muhakikishe mnaenda huko ili kata yetu iwe na maendeleo na vijiji vyetu na vitongoji viwe na maendeleo.